Profesa Lekule alikuwa anasema kwamba banda lazima ulipumzishe kwa siku 14 ndio uweke kuku, lakini before sisi mabanda tunaingiza muda wote tunaingiza kuku, kwa unakuta vifo ni vingi. Jinsi ya kuovercome vifo tumefundishwa. Wito kwa wafugaji na wanaotegemea pia kuanza kufuga, watafute elimu sehemu ambayo ni sahihi, na pia kwa mfano kama chuo University of SUA ni sehemu nzuri zaidi, maana ni kuna watu ambao wamebobea, yani hawa ndio wabobezi kwa Tanzania yetu hii. Unaweza ukapata vitu vizuri na ukafanya vizuri zaidi. Hata sisi tunaotoka hapa tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi. Hata kama mwakani tukiitwa tuje tutoe ushuhuda, tutatoa ushuhuda ambao utashangaza wengi kutokana na elimu tuliyoipata.
Kupitia haya mafunzo yameweza kunisaidia kuweza kuongeza uzoefu niliokuwa nao na uwezo niliokuwa nao kwenda kuwaelekeza wafugaji namna bora za uhifadhi wa chanjo na namna bora za matumizi ya chanjo ili waweze kudhibiti magonjwa korofi kwenye namna ya ufugaji wao wa kuku.
Kweli haya mafunzo ya ufugaji yamekuwa very positive kwangu kwa sababu nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui before, lakini baada ya kuja hapa nimepata, yani akili yangu imefunguka kwa vitu vingi, especially mambo tofauti tofauti kama kuhusu kwenye kufuga, chanjo, madawa, jinsi ya na changamoto mbalimbali zinazopata kuku, jinsi ya kutafuta masoko, mauzo na kila kitu yani kuhusiana na kuku. So imekuwa very positive, na pia nilishawahi kuwa na kidogo idea kidogo kutoka kwa wafugaji hawa majumbani ambao unakuta most of them wanafuga kwa mazoea, lakini hawana ile elimu ya hivyo ya kuhusu kuku, wanafuga tu mazoea kama watu wengine wanavyofuga majumbani. So nimekuja hapa nimejua vitu vingi ambavyo nilikuwa najua ni kawaida kwa sababu ya mazoea, lakini kumbe havitakiwi kuwa hivyo.
Ni kwamba mafunzo haya niliyoyasema tunayatoa pale ambapo kunakuwa na mahitaji maalum. Kuna watu wanatuandikia na kuomba kwamba tunaomba mafunzo labda ya ufugaji wa samaki. Basi tukishaona kwamba wamekusanyika watu kadhaa, tunaandaa na kutoa matangazo kwa ajili ya mafunzo na wanaweza kushiriki. Hivyo niwakaribishe tena, endapo mtaona matangazo ya mafunzo mengine yanayofuata, msisite kuomba na kuweza kuja kushiriki. Karibuni sana kwa mafunzo mengine ambayo tutayaandaa. Mshiriki kamilifu na muweze kupanua shughuli zenu za kiuchumi. Badala ya kufuga kuku tu, basi unakuwa na shughuli nyingine zaidi ambayo inakuongezea kipato. Hivyo niwashukuru sana kwa mwitikio huu mzuri ambao mmeweza kuonesha kwetu, na inaonyesha kweli mmedhamiria kupata mafunzo haya ya ufugaji bora wa kuku wa asili na chotara. Na kwa maana hiyo, kulingana na matarajio aliyokuwa nasema, nina uhakika 100% kwamba matarajio yenu yamefikiwa. Ni kweli si kweli? Kweli.